ATAPE Karatu Net Event 2022, ukweli unaotuweka huru. Leo tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine, na ni kama mwanzo kwa kweli wa masomo yangu. Nanyenyekezwa sana kwa nafasi hii na napenda kumshukuru tena Mungu na uongozi wa kanisa chini ya mwenyekiti wetu wa Union Pastor Lekundayo, lakini na mwenyeji wetu Pastor Barnabas. Nashukuru pia uongozi wa ATAPE Taifa na Tausi Marekani ambao tunafanya nao kazi ya Injili kwa sambamba kabisa. Leo tutajifunza juu ya ukweli. Ukweli. Ukweli, neno, nguvu ya neno, neno, maneno, jumbe zinaathiri afya zetu. Maneno yanaathiri afya zetu. Maneno yanaathiri afya zetu. Neno linaweza kuumiza, linajeruhi, linahuzunisha. Neno linaweza kutia wasiwasi, hofu, lakini neno linaponya. Neno linaponya. Neno linaweza kutuweka huru. Tutakuwa na majuma matatu hapa, tukijifunza ukweli unaotuweka huru. Mhubiri wetu mkuu Pastor Makoe atakuwa mbele na sisi tutamfuata kwa nyuma. Niliona ni busara kuweka mambo machache sawa, kwa maana ya kwamba tutajifunza masomo ya afya na hasa mimi nitajikita kwenye afya ya akili, maana ndio eneo langu. Na kwa kweli niseme nitatumia mifano kadhaa ya wagonjwa ili kuweza kuelewana zaidi, lakini yawezekana kuna wakati nikatumia taarifa za wagonjwa ambazo zikamtambulisha yule mgonjwa kwa namna fulani, watu wachache wa karibu wakaweza kumtambua, lakini niombe radhi kwamba haitakuwa ni makusudi yangu. Nitajitahidi kwa kiasi kikubwa kuficha taarifa za wagonjwa ili tusiweze kuwatambua mbele ya halaiki. Lakini cha pili nitaomba radhi pia kwa maana ya kwamba maudhui ya masomo yangu kwa majuma haya matatu utaona kidogo yameegemea kwenye afya ya akili ya watoto na vijana, kwa sababu hilo ndio eneo langu. Hilo ndio eneo ambalo linanigusa moyo wangu moja kwa moja. Mimi ni daktari bingwa bobezi wa afya ya akili ya watoto na vijana miaka 25 na kushuka chini. Lakini nimejitahidi pia kwenye masomo haya kuweka masomo mengine kadhaa mengi ambayo yatagusa pia watu wa rika mbalimbali na mahitaji yao. Swala la tatu pia, najua hapa kuna wasikilizaji na watazamaji, hadhira yangu ni tofauti tofauti, mategemeo tofauti, matarajio tofauti, uhitaji tofauti, lakini kama ninavyosema, nimejitahidi kwenye masomo yangu kugusa maeneo mbalimbali, lakini pia yawezekana nisifikie hitaji la mtu. Nilijimwambia Mungu kama kwenye kila somo nitaweza kugusa mtu mmoja kwa namna fulani, hiyo pia tutamshukuru Mungu. Lakini niahidi kwamba baada ya masomo haya kujifunza kweli hizi za afya ya akili, kwamba watu tutaweza kupata utulivu zaidi wa akili, tutaweza kupata wepesi na kuweza kuchukulia maisha kwa wepesi zaidi, tutaweza kuwa na matumaini zaidi na kutimiza makusudi ambayo Mungu alituumbia. Malengo kwa ujumla ya masomo haya na matokeo kwa masomo husika, lakini kwa ujumla nategemea kwamba watu tutaongeza uelewa, ufahamu na maarifa kwa afya kwa ujumla, lakini zaidi afya ya akili ambayo ni eneo limekuwa Kosa kipaumbele kwa muda mrefu, na inawezekana watu wengi hawana uelewa kwenye maeneo hayo. Lakini nategemea pia kwa watu watakuwa na afya njema wao binafsi, familia na jamii kwa ujumla baada ya wiki tatu hizi. Pia nategemea kwamba watu tutaweza kutimiza malengo na kazi ya Mungu kama ambavyo tutaanza kujifunza kuanzia kesho. Afya ya akili ni nini? Afya ya akili ni uwezo. Ni uwezo. Tutajifunza zaidi. Kwa kama ni uwezo, basi tutakavyokuwa na afya njema ya mwili, ya akili, tutaweza kutimiza malengo, majukumu yale Mungu aliyotuumbia. Pia ni matumaini yangu kwamba watu tutaweza kuhimili vishindo vya maisha kutokana na hatua mbalimbali za ukuaji. Kuna changamoto mbalimbali kwenye kila hatua ya ukuaji wa mwanadamu. Kwenye kila umri, makundi maalum ya ukuaji, kuna changamoto mbalimbali, na hizo ndio zinatufanya mara nyingine tunapata msongo, tunashindwa kuwa na afya njema na tunajikuta tumeshuka chini. Lakini naamini kwamba baada ya masomo haya tutaweza kuhimili vishindo hivyo vya maisha. Na pia ni matumaini yangu watu tutakuwa katika nyanja mbalimbali za maisha. Ukweli unaotuweka huru, nimesema ukweli, neno, nguvu ya neno. Wiki tatu hizi tutakuwa tunawasiliana. Lakini nataka kutoa somo hili kwa ujumla katika matumizi ya maisha yetu ya kawaida. Mawasiliano, mawasiliano. Wakati unatoa ujumbe na kuna mtu anapokea, kuna sababu mbalimbali zinazoathiri ujumbe wako, neno lako. Mojawapo ni lugha, lugha. Sasa tunatumia lugha kujifunza, kuelewa. Masomo haya hasa ya afya zaidi tumejifunza kwa lugha ya Kiingereza, na kwa kweli nimetafsiri kuleta Kiswahili. Sasa lugha zinatofautiana, yawezekana mara nyingine tafsiri isiwe sahihi, kwa hiyo ikaathiri ujumbe. Na ujue jinsi mtu atakavyochukua ujumbe na kuufanyia kazi, kuupokea na kuufanyia kazi, inategemea na uelewa wake, ameelewa vipi lile jambo. Na mara nyingine nasema tunajifunza hii, na pia neno linaathiri afya zetu, kwa sababu mara nyingine kwenye maisha tunakuwa na migongano na kukosa maelewano, migogoro, kwa sababu tu mtu hajaelewa ile lugha uliotumia wewe, kunakuwa kuna kukinzana. Kwa mfano, daktari mmoja alikuwa akiambia wagonjwa wake, ni Mwingereza, anaambia mtu amekuja labda bila kupata taarifa kwanza kwake, kuona kama ana muda, anamwambia, anafika sasa, akimuona anashangaa, anamwambia lakini mimi sina mpango na wewe, sina mpango na wewe. Yule mtu anashangaa, mbona huyu daktari wangu tunaelewana, kwa nini ananiambia hana mpango na mimi? Tayari pale ametengeneza mgogoro. Lakini kumbe alikuwa anamaanisha sina appointment, sina appointment Kiingereza. Amechukua lile neno moja kwa moja, amelileta Kiswahili, mpango, lakini ni mazingira tofauti. Kwa hiyo lugha inaweza kutuathiri hivyo, na sisi tunajua kwenye maisha kila mara tunapishana. Mtu anasema nilifikiri ulisema hivi, hakuelewa, kumbe ilitakiwa aulize. Kwa hiyo lugha ni muhimu sana kwenye kupeleka ujumbe kwenye mawasiliano ya kila siku, kuleta amani, maelewano na kadhalika. Lakini mimi kama mtoa ujumbe, sisi kama watoa ujumbe, na sisi kwenye jamii inamaanisha kwa ujumla, na yule mpokeaji, tunaathiriana. Sababu ambazo zinatufanya tuathiriane na hivyo kuleta utofauti katika upokeaji na utekelezaji wa ule ujumbe ni kama hulka yako, jinsia yako, rangi, itikadi, mitazamo, imani, yote haya yanaathiri. Kwa hiyo yawezekana pia hata sasa mtu akashindwa kuchukua ujumbe fulani kwa sababu tu mna itikadi tofauti, kwa sababu tu mna imani tofauti. Kwa wakati tunatoa jumbe, hata sisi wakati tukiwasiliana, hiyo pia inaathiri. Ndio maana ni muhimu sana kuzingatia hiyo. Lakini pia maudhui, mtu atapokea na kutendea kazi kutegemea na maudhui, ni kitu gani kinaongelewa na kadhalika. Lakini kikubwa zaidi kwenye afya ya akili, tone, tunasema tone ni jinsi ambavyo unasema ule ujumbe wako, lile neno. Je, ni kwa njia, ni hali ya ukali, hali ya msisitizo, Hali ya kuhukumu, hali ya kujali, ya upole, hiyo inaathiri upokeaji wa ujumbe. Kwa wakati tunawasiliana tujue kama unataka ujumbe wako upokelewe zaidi, ni lazima uhakikishe kwamba umeutoa kwa hali husika. Na mimi mara zote naamini, mfano kama ni jambo la kukemea, lazima ukemee. Haiwezekani jambo la kukemea wewe ukalisema kwa kubembeleza, mtu hata alifanyia kazi hiyo, ubongo unafanya kazi hivyo, anachukulia ule ujumbe kutokana na jinsi ulivyoutoa. Kwa hiyo pia hapa kuna kweli mbalimbali ambazo tutazipata, zingine ni za kukemea, za kuonya na kadhalika na kadhalika. Inategemea pia uhusiano wa mtu na mtu mkoje, lakini kikubwa pia ni matendo ya yule anayetoa ujumbe. Watu mara nyingi watafuata zaidi ujumbe, neno ulilotoa, kama matendo yako na neno ulilosema yanaendana. Wanapima, wanachukua kama kipimo. Kwa hiyo sisi tukiwa kama Wakristo tunatakiwa tukumbuke hilo mara zote. Wakati tunajaribu kuongoa mtu mwingine, ni lazima kukuhakikisha kwamba kile tunachosema na kile tunachoonesha viendane. Mbali na hapo tunashangaa mbona watu hawabadiliki, mbona tunahubiri, kwa sababu wanaona kile tunachosema na kile tunachotenda ni tofauti. Hiyo inaathiri sana. Lakini pia neno limesemwa wakati gani, katika mazingira gani na kadhalika. Sasa mimi naamini katika majuma haya matatu, kwa kweli zote ambazo zitasemwa hapa na wanenaji tofauti tofauti, naamini kwamba ni wakati mwafaka kwa watu fulani fulani, kwamba tumesema ni mazingira gani, lile neno litakuwa limetolewa kwa wakati mwafaka. Itakuwa ni wakati mwafaka kwa watu, ndio wataongolewa hivyo, watasaidika hivyo, kwa sababu ndio wakati mwafaka. Methali 15 mstari wa 25 inasema, 23, neno linenalo kwa wakati wa kufaa ni jema kama nini. Na Methali 25 mstari wa 11 inasema ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Lakini pia Methali 16 mstari wa 23 na 24 inasema maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini, ni afya mifupani. Watu wataponywa, watu watafarijika, watu watapata afya kutokana na kweli zitakazosemwa hapa. Lakini pia inasema moyo wa mtu mwenye hekima hufundisha kinywa, huzidisha elimu na midomo yake. Na pia moyo wa mtu mwenye haki hufikiri jinsi atakavyomjibu. Tunaambiwa jinsi ya kutumia maneno. Isaya 50 mstari wa 4 inasema nipate kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Kuna watu wamechoka maisha, wamekata tamaa, watategemezwa hapa katika maneno mahubiri haya. Lakini tunaambiwa pia neno lina ulimi una nguvu ya uzima na kifo. Mimi naamini kuna watu watapata uzima kupitia maneno haya yatakayotolewa hapa. Sasa ukweli wowote unapitia mchakato. Mchakato wake ni hatua tatu. Ya kwanza, neno lolote, ujumbe wowote, ukweli wote ukisemwa unadhihakiwa, mtu anafikiri hiyo si kweli, haina maana na nini. Alafu hatua ya pili, unapingwa vikali. Hatua ya kupingwa vikali ni kwa sababu mtu amechukua lile neno, ameshalichakata kichwani kwake, amelitafakari na kuona linamgusa na kuna mabadiliko yanatakiwa yafanyike kisaikolojia. Lakini inakuwa ule ukweli unakuwa kama tishio, kwa sababu anaona kubadilika maana yake kuna athari fulani zitatokea. Kwa hiyo anapinga. Hii ni kisaikolojia, si jambo la moja kwa moja bila yeye kujua. Lakini hatua ya tatu, mara zote ukweli huwa unakubalika. Ukweli unakubalika. Na mimi naamini kupitia mahubiri haya watu watapita katika hatua mbalimbali, watakuwa katika hatua mbalimbali, na wengine watakubali ukweli, wengine leo, wengine watakubali kesho, kwa sababu ni mchakato. Ndio maana kwa kufunga nataka kusema sisi tunaokatia tamaa watu, tunahukumu watu, unamuona unasema huyu mlevi tu, huyu ataniambia nini, huyu anajua nini. Je, wewe umesahau ulikuwa wapi? Ukumbuke na wewe kuna kipindi fulani ulikuwa kwenye hatua fulani ya dhambi, Mungu akakusaidia akakuokoa, ukabadilika, ukakubali huo ukweli, ukabadilika. Kwa hata huyu yuko kwenye mchakato huyo, hatuhitaji kukatiana tamaa. Kwa maneno haya yatakapo, kweli hizi zitakavyokuwa zinaendelea kutolewa hapa, ni kama mbegu inapandwa na watu watachipua, wataota katika hatua mbalimbali.
Na tukumbuke sasa, yule ambaye amejikatia tamaa, anasema anajidharau, anasema mimi sina maana. Kuna kijana hata mmoja aliniambia mimi siwezi kwenda kanisani kwa sababu ni mdhambi. Nikamwambia hapana, wadhambi tuko kanisani, wadhambi tuko huko kanisani. Kwa hiyo nikamwambia na wewe unaweza kwenda kanisani na Yesu anakutaka hivyo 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 hivyo, na kando kando yako unayoyaona wewe umejihukumu, unaona ufai, anakutaka. Nataka kumalizia kwa kusema every saint has a past. Kama kuna mtu unamuona unafikiri yeye ni mtakatifu, unafikiri amefika, kama tumefika, kama tuko duniani hapa tunafikiri tumefika, tumemaliza hii safari. Every saint has a past. Kila mtu mtakatifu unayemuona ana mambo yake nyuma, ndio alitoka huko, sasa Yesu amemsaidia amefika hapa. Lakini pia sisi ambao tunahukumu wengine, tunajihesabia haki, tunaona wengine hawana maana, tujue kwamba every sinner has a future. Kila mdhambi anatumaini kesho. Kwa hiyo tusikatie watu tamaa. Nataka kumtia mtu moyo kwamba kama unajisikia ufai, hakuna tumaini, unaona huna maana, unasema kanisa ni kwa ajili ya watu wengine, mahubiri hayo ni ya watu wengine, hapana. Sikiliza maneno haya, fuatilia masomo haya, na uwezi kujua, yawezekana ndio muda wako wa kuongoka. Mungu atusaidie wakati tunaendelea kupata vipindi hivi, na kesho tutajifunza afya ya akili ni nini. Asante.